Bado.
Nimekuuliza swali, tunamzungumzia akiwa mtu ama akiwa mbinguni ama akiwa duniani?
Eh. Ah, mwalimu chukua maiki Hesabu 23:19.
Mungu si mtu aseme uongo.
Ehe. Mpe Orina maiki. Orina, unaamini kitabu cha Biblia?
Yote.
Katika Hesabu tumesoma, Biblia imetuambia Mungu si nani wala si nani, si mwanadamu.
Si mtu.
Sawa? Hapo wewe umeamini?
Hapo tuko pamoja,
Asante sana. Kwa hivyo Mungu si nani?
Si mtu.
Mpatie mwalimu maiki. Mwalimu, ngoja sijamaliza. Mwalimu, nisomee Timotheo wa kwanza 2:5.
Kwa sababu Mungu ni mmoja
Kwa sababu Mungu ni mmoja
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja,
na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja.
mwanadamu Kristo Yesu.
Mwanadamu. Mpe Orina. Orina, kitabu cha Biblia unakiamini, tumekubaliana.
Ndio.
Katika Timotheo tunaambia Mungu mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mgapi?
Ni mwanadamu Yesu,
Ni ngapi? Ni mgapi?
mwanadamu Yesu
Kwa hivyo Yesu ni nani?
akiwa duniani
Kwa hiyo andiko Yesu ni nani?
hapo unanifinyilia, unipeleke pole.
Haya.
Ukiwa unataka sasa nichukue laini yako, kila kitu nasema niseme Yesu.
Nakupeleka pole pole. Sio mimi nasema, ni mimi nimesema ama ni Biblia?
Isaya 7:14.
Usiende kwa Isaya kwanza.
Najibu swali na neno la Biblia vile ulisoma neno la Biblia.
Haya, twende, twende.
Isaya 7:14.
Aya, Isaya 7:14.
Isaya 7:14.
Inasemaje?
Ndio nafika. Orina nakopeshwa hapa maandiko. Isaya ngapi?
Anasema 7:14.
7:14 inasema hivi.
Inasemaje?
Isaya 7:14 ndio nafika mwalimu.
Aya, asante.
Inasema hivi Isaya 7 mstari wake na wa 14. Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Inasemaje? Kwa hiyo Bwana mwenyewe
Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Emanueli, yaani siagi na asali atakula.
na kuzaa Aya, mpatie mic. Umetoa aya, ulikuwa unatufundisha nini?
Na huyu ndio msingi wa mpango wa Yesu Kristo kuja duniani.
Mpango gani?
Wa Yesu Kristo kuja duniani.
Okay.
Isaya ametabiri kwamba msichana atapata mimba.
Mariamu,
Mariamu alipata mimba.
asanti.
Alafu huyu atakuwa Mungu pamoja na watu wake.
Ataitwa nani?
Yesu Kristo, Mungu mkuu,
Ataitwa nani? Emanueli. Hapo katika andiko ameitwa Mungu mkuu.
Emmanuel, Mungu pamoja na watu wake, Na watu wake.
Emanueli maana yake ni nini? Mungu pamoja na kina nani? Ushawahi sikiza habari za KTN? Kuna mtu anaitwa Emmanuel Juma reporting KTN. Ushaimsikia?
Hiyo ni KTN.
Sasa
KTN. Tulia. Pia kwa KTN tuko na mtu anaitwa nani?
Hiyo ni KTN bana.
Asijakataa. Kwa KTN tuko na mtu anaitwa nani?
Anaitwa Emmanuel.
Mungu pamoja.
Sasa hiyo si ya Biblia, tunasoma ya hapo.
Atulia. Mungu pamoja na
Mwalimu unanipeleka singizini kwa sababu unanikumbusha neno moja.
mimi ni ukweli, tunasema mambo ya kweli.
Watu ambao wanatokana na ukoo wa Ismaili watasumbua ndugu yake milele na milele.
Wewe hujatoka.
Unataka kuteremka huko, hatutaki, basi tusiende huko.
Amesa kuteremka huko, hebu nisikilize.
Kitu ulikuwa nasema ngoja hata sikiliza nani.
Orina, unaenda mbali na kusikiliza.
Kuna watu duniani wanaitwa Adam.
Aha.
Ni Adamu yule aliumbwa ama ni Adamu amezaliwa?
Huyo
Mtu akichukua jina alichukue kwa ubaya, kwa uzuri, Mungu atakuwa mwamuzi.
Aha.
Kwa hivyo KTN na mambo yake sio katika Biblia tunasoma.
Asante, sijakataa.
Tunasoma uchao wa Yesu Kristo. Biblia imesema atakuwa Emmanuel, maana yake Mungu
Mungu pamoja nasi. Haijasema atakuwa Mungu, imesema Mungu pamoja nasi. Ndio nikakwambia hata kwa KTN nilisikia kuna mtu anaitwa Emmanuel reporting KTN.
ni wewe. Ebu mwalimu nisomee Isaya 40:28.
Je, huyo amekuwa Mungu? Aya, Isaya 40:28.
Orina anaweza kufahamu.
Anaanza kufahamu polepole.
Nikamwambia kuletea kijana wangu hapa 48.
48 ngapi?
40:48.
40:48, twende.
40 4028, eh?
Eh.
Haya, Orina. Umeshajua Mungu pamoja nasi si Mungu.
Inasema hivi: Je, wewe hukujua, hukusikia?
Inasemaje? Je, wewe hukujua, Hukusikia?
Yeye Mungu wa milele, Bwana Muumba wa misho ya dunia, Hazimii, wala hachoki, hazichunguziki.
Yeye Mungu wa milele, hapatwi na nini? Hazimii, akili zake Mpe. Huyo ni nani?
Mungu amesema Emmanuel atakuwa Mungu pamoja na watu wake.
Ehe, Yaani wale
Ngoja kidogo nimalize hoja yangu.
Maliza, maliza.
Na sasa nimekukumbusha kwamba Mungu amesema ataitwa hivyo. Sasa umeanza kuchunguza akili yake. Akili ya Mungu haichunguzi. Kwa nini alisema hivyo?
Orena, umetoa aya nzuri kabisa. Hiyo aya naipenda sana. Maana ndio kukanga nayo.
Sasa, Unajua, unajua unatafuta njia ya kufyatuka.
Twende.
Kwa hivyo
Twende Orena.
unaanza kuuliza ni kwa nini Mungu alisema hivyo.
Aya.
Alisema hata Mathayo 1:22.
Hata unipatie wakati Orena.
Eh?
Haunipatie wakati na mimi nizungumze. Unazungumza peke yako.
Wewe ndio mwalimu mwamuzi kutoka huko, uko na nafasi kubwa.
Mimi nataka tufanyie kazi hiyo aya umeitoa.
Haya.
Naomba mwalimu anisomee tena. Mwalimu nisomee tena.
Inasema, je, wewe Orina hukujua, hukusikia?
Orena hukujua, Haukusikia?
Yeye Mungu wa milele, Bwana Muumba wa misho ya dunia,
Yeye Mungu wa milele, Bwana Muumba wa mwisho wa dunia, hazimii wala hachoki.
hazimii wala hachoki, Akili zake hazichunguziki, Hachoki, Halali.
Kwa hivyo Mungu hawezi fanya nini? Wala hafanyi nini? Halali. Mwalimu nisomee kitabu cha Mathayo. Wapi Mathayo ngapi?
8:23.
8:23. Je, wewe Yesu ni Mungu au sio Mungu? Twende 8:23.
Orina tujibu hapa.
Umenipa aya nzuri sana ya kukukaanga.
8:23 inasema
8:23 inasemaje?
Yesu akapanda chomboni,
Yesu, Orena tuko pamoja. Yesu akapanda chomboni,
wanafunzi wake wakamfuata.
Wanafunzi wake wakamfuata.
Kukawa na msukosuko mkuu baharini,
Kukawa na msukosuko kuu baharini,
hata chombo kikafunikizwa na mawimbi.
Nayo chombo kafunikizwa na mawimbi.
Naye Yesu, naye Mungu wa Orina alikuwa amelala usingizi.
Naye Yesu, Yesu Mpe Orena, Orena. Kwa ile tulia, mimi ndio nimetoa andiko.
Nilikuwa naitika.
Hebu nisikilize kwanza.
Uliniita nilikuwa naitika.
Nisikize. Kwa ile aya ulitoa, Mungu anasema akili zake hazifanyi nini?
Ndio. Asichunguziki, Asinzii, hata halali.
Ana pia hafanyi nini? Wala hachoki, Wala halali.
Yes.
Na hapa tunakuta Yesu amefanya nini?
Amelala.
Na Mungu afanye nini?
Halali.
Kumbe Yesu si nani?
Sikiliza basi hapo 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 ndio tukasoma Waibrania 10 kuanzia inasema Yesu alikuja akazaliwa kama binadamu.
Hapo, sikiliza. Hapo Alizaliwa kama nani?
Alipokuwa akilala alikuwa binadamu.
Asante Orena.
Alipokuwa akilia hata msalabani alilia katika hali ya ubinadamu ya kutolewa kafara.
Asante. Asante.
Lakini wakati mwingine akiwa ndani ya uungu alikuwa Mungu, kwa sababu hata ukimgusa pindo ya nguo bila wengine kusikia, yule mama alimgusa kwa njia ya kuiba alipona.
Aya,
Kwa hivyo ngoja, si ulinipatia nafasi.
Aya, endelea.
Bali kuna Yesu akiwa na uungu alikuwa anatekeleza mambo, hata ukimgusa ulikuwa unapona.
Asante.
Katika hali ya kiungu. Nikuongezee kidogo.
Atulia Orena. Tunaenda pole pole.
Kwa hivyo majibu yangu ya kusindilia utaki.
Kidogo tu Orena.
Haya, nimesikia.
Sitaki tupoteze wale watu. Unaona? Mimi
Tunatafuta uungu.
Ndio hiyo.
Na Mungu Yesu anakuwa Mungu tena alikuwa mtu kamili.
Aya, wacha na mimi niongee. Wacha mimi niongee. Kwa hivyo wewe unasema Yesu kuna wakati anavaa uungu, sawa?
Ongea baba. Yes.
Alafu anavua uungu ama inakuwa namna gani?
Inategemea ni nini anaenda kufundisha kulingana na mpangilio.
Asante mwalimu, nataka nisome kitabu cha Mathayo 9:9.
Kisomwe.
9:6 Mathayo.
Ndio.
9:6 Mathayo anasema, nanyi mkiwa katika kusali salini hivi.
Hebu Orena nisikilize vizuri. Yesu anafundisha wanafunzi wake kuomba, sawa? Hebu mpe maiki. Tuko pamoja Orena? Nataka usikilize andiko.
Ndio.
Yesu yuko hapa hapa duniani, sawa?
Ndio.
Anafundisha watu kuomba, sawa? Hebu tuone Yesu anafundisha watu kuomba namna gani. Mwalimu, tuendelee.
Ndio.
Inasema 6:9 Mathayo, kwa wale wenye kusoma haya maandiko ya Bibi.
Lia.
Inasema 6:9.
6:9.
9:6 inasema hivi: nanyi mkiwa katika kusali salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Baba yetu, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, Mpe Orina maiki. Orina, Yesu anafundisha wanafunzi wake kuomba.
Hapo nimekubali kabisa.
Kuja kwanza niongee.
Si ulianza uliina nikaanza kuitika.
Acha nimalize basi.
Haya, maliza baba.
Yesu anasema anafundisha wanafunzi wake wakiwa hapa duniani. Tuwe pamoja.
Haya, pole.
Wenda kupatia red card. Nakupa red card. Kwa hivyo Yesu anafundisha wanafunzi wake. Yuko hapa duniani, sawa?
Ndio.
Anawafundisha nanyi katika kuomba ombeni hivi: Baba yetu uliye wapi?
Mbinguni.
Hapo amejiweka mpaka yeye, sawa? Anasema wakati wa kuomba muombe Baba yetu ako wapi?
Anaambia wanafunzi
Asanti. Anawafundisha kuomba, anaambia Baba yetu uko wapi?
Mbinguni.
Yesu yuko hapa chini, sawa? Kwa hivyo Yesu yuko chini, Baba yake yuko wapi?
Mbinguni.
Asante. Hiyo ni vitu viwili tofauti ama sio tofauti? Yesu yuko duniani, anasema Baba yetu uko wapi?
Mbinguni.
Kwa hivyo Baba Yesu yuko wapi?
Mbinguni.
Asante, umenijibu vizuri mwalimu.
Sasa
Ngojea kwanza nimalize na andiko la mwisho. Mwalimu 20:17. Anaenda kuelewa.
Anaanza kuelewa.
Pole pole tu.
Yaani Orina anaelewa.
20:17.
20:17 inasema
Mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, kando kando atawale. Mwachie Yesu atawale. Twende mwalimu.
Inasema 17. Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
Yesu akamwambia, usinishike Mariamu, Yesu anasema kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie,
enenda kwa ndugu zangu kawaambie, mimi Yesu napaa kwenda kwa Baba yangu, naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu mimi Yesu,
napaa kwenda kwa Baba yangu, naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu, naye
naye mpe nani aitwa nani?
ni Mungu wenu. Pastor Orina.
Orina. Pastor Orina. Hayo maneno ni ya kweli ama ni uongo? Yesu anasema napaa kwenda kwa Mungu wangu, naye ni Mungu wa nani? Mungu wenu. Sawa ama si sawa?
Ndio.
Hayo maneno ni ya kweli ama ni uongo?
Ni ya kweli kabisa.
Kwamba Yesu anaenda kwa nani?
Sasa unajua unaniuliza na hutaki kuniambia.
Yesu anapenda kwenda kwa nani?
Kwa Mungu.
Asante sana. Mungu wetu ni Mungu.
Sikiliza.
Yesu anasema Mungu wangu ndiye Mungu.
Hatujakamiliza.
Mimi andiko nasoma.
Umesoma na mimi lazima nijibu ama hukutaka?
Nataka unijibu tu mara moja alafu nikuachilie. Uendelee na mambo yako.
Nimesema Yesu alikuwa akifundisha akiwa na ubinadamu hapa.
Na Yesu anasema anapaa kwenda kwa Mungu wake, sawa?
Lakini
Naye ni Mungu wetu, si ni kweli? Kwa hivyo kuna Yesu na Mungu wa
sasa wacha huyu amalize.
Haya, mpe. Hapo.
Hapo ndio tuko tu hapo hapo.
Haya, hebu
Umefanya mzuri kwa ajili ya kuja kufundisha watu.
ndugu yangu, tatizo lenu mnaongea sana.
Sema sema. Sema.
Mimi naitwa Saidi, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Wanjala.
Unaitwa Wanjala. Wanjala, mada ya leo iko rahisi sana, ya kwamba sisi Waislamu tunasema Yesu si Mungu, sawa?
Ndio. Ndio.
Nataka unipatie dakika moja nikuoneshe kwa nini Yesu si Mungu.
Sema.
Sawa?
Nakusikiza.
Qurani, mwalimu nisomee tena 5:73 ama 72.
5:72 Al-Karim inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Inasemaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim. 72 inasema
72, naam.
bila shaka wamekufuru wale waliosema
Bila shaka wale wamekufuru wale waliosema
Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam, na hali ya kuwa Masihi alisema, enyi wana wa Israeli, muabuduni Mwenyezi Mungu, Mola wangu na Mola wenu.
na hali ya kuwa enyi wana wa Israeli, mwabuduni Mwenyezi Mungu, Mola wangu na Mola wenu. Mpe maiki. Kwa hivyo kwa mujibu wa kitabu cha Qur'ani tunaambiwa ukiona mtu yoyote anadai ya kwamba Yesu ni Mungu, huyo tayari amekufuru.
Songa mbele.
Kwa nini? Maana Yesu alifundisha wana wa Israeli, Mungu wake Yesu na Mungu wa wana wa Israeli ni mmoja na yuko mbinguni. Lete swali lako.
Hiyo ni mujibu wa Korani, tutakuja kuangalia siku moja kama Korani kitabu cha Mungu, lakini leo ni mada ya Yesu.
Lete swali lako. Uko na swali, uko na swali.
Nauliza isomwe kwanza Korani ngapi?
Uliza swali.
Korani 27 7 mpaka 9.
Twende mwalimu.
Qur'ani 27:7-9 Itasema Yesu Mungu.
Inasemaje? Ndio nashangaa.
Itasema Yesu Mungu leo mimi naokoka.
Anabatizwa hapa leo tena na maji ya pilipili.
Usijali, tunataka kwenda kuokoka.
Ehe, maji ya pilipili.
27:7. Kumbukeni Musa alipoambia ahali zake, mke wake, hakika nimeuona moto, sasa hivi nitakuleteni habari, nitakuleteni kijinga kiwakacho ili mpate kuota moto.
Ehe. Ehe. Naam. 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 Cha moto. Naam.
Basi alipofikia alinadiwa,
Mhm.
amebarikiwa aliyemo katika moto huu na aliyeko pembeni mwake, na ametukuka Mwenyezi Mungu Mola wa walimwengu wote.
Mm. Ehe. Naam. Naam.
Ewe Musa, hakika mimi ndiye Mola wako, hakika mimi ndiye Mwenyezi Mungu mwenye nguvu, mwenye hekima.
Mhm. Mm. Naam. Naam. Ampe maiki. Swali lako.
Haya, kabla sijauliza swali,
Nataka swali ndugu yangu, hapo ni meza ya maswali.
nataka kusoma Qur'an na Biblia ndio niulize swali. Unataka kuniweka aje kama mtu asiyeelewa?
Haya haya, sawa, twende kazi. Haya, twende.
Kutoka 3 mstari wa 4.
Haya, twende. Alafu uulize swali.
Ndio niulize swali.
Haya, sawa.
Kutoka 3 mstari wa 4 inasema, Bwana alipoona kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka kwa kile kijiti, akasema, Musa, Musa.
Mhm. Ehe. Akasema Musa usikaribie. Aendelea.
Akasema, mimi hapa.
Ehe.
Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahala hapo uliposimama ni nchi takatifu.
Naam. Aha. Naam. Ni pahali takatifu. Mpe swali lako.
Nauliza kwa sababu mnasema kwamba Mungu alikuwa mbinguni, Mungu kati ya moto ambayo ilikuwa ndani ya sauti ambayo ilitoka ndani ya moto ikisema kwamba na Qur'an inasema kwamba ni Mungu ambaye ametukuka ndani ya aliyekuwa katika moto. Na katika kitabu cha Kutoka 3 mstari wa 4 inasema kijiti kiliongea ambacho kilikuwa kinawaka moto, naye alikuwa Mungu. Nauliza nyinyi, huyo ni Mungu wa sura ya namna gani? Je, ni moto ilikuwa Mungu ama ni kijiti kilikuwa Mungu? Ndio tuanze kutafuta hii Mungu mwana huyu ako namna gani?
Mwalimu
Yaani mwalimu ana swali, kwa maana mada yetu ya leo ilikuwa je, Yesu Mungu?
aya sawa. Hana swali katika mada.
Hapana.
Katika mada
Hauna swali katika mada. Lakini yeye mwenyewe hajaelewa aya.
Nimeelewa haya hizo.
Haikusema Mungu yuko ndani ya mti. Hapana. Imesema abarikiwe aliye ndani ya nini?
Moto.
Ya mti, sawa. Haikusema Mungu yuko ndani ya mti.
Isomwe Kutoka 3:4.
Kutoka 3:4, msomee tena.
Anzia 3:4 mpaka 7.
Kutoka 3:4.
Twende 7.
Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka kwa kile kijiti akisema, Musa, Musa.
Ehe. Usikaribie hapa.
Akasema, mimi hapa.
Mhm.
Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahala hapo uliposimama ni nchi takatifu.
Vua viatu vyako. Mhm. Ni pahali takatifu. Mpe maiki. Imesema Mungu alikuwa ndani ya mti.
Aliyeongea ni nani?
Aliongea. Aliongea hapo ndani. Ni ujumbe wa Mungu, inaweza kuwa ni malaika.
Haya, turudi mstari wa 3.
Swali lako sasa ni gani?
Ni kwamba kwa sababu mnasema kwamba Yesu si Mungu, na ndio nilikuwa nakuja kusema aliyekuwa ndani ya Kristo alikuwa ni Mungu.
Naam.
Sasa nyinyi mnataka kukata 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 ili mtu asieleze mada.
Oh, asingekuja tu hivyo.
Hiyo ndio shida yako.
Ungekuja hivyo, ungekuja hivyo.
Sasa kabla tujaenda, ngoja
Ngojea, tulia, tulia. Tulia, unisikize. Ungekuja mapema ujitoe waziwazi. Sasa unaenda kwa Musa, kwa mti, ungesema tu Mungu yuko ndani ya nani?
ya Kristo.
Ndani ya Yesu, si ndio?
Alikuwa ndani ya Kristo.
Alikuwa ndani ya Kristo. Wewe Mungu ako ndani yako ama hayuko ndani yako?
Biblia inasema hivyo. Mungu ndani yangu kwa njia gani?
Ako ndani yako, nijibu. Ako ndani yako, hako ndani.
Kwa njia gani?
Kwa Yesu alikuwa na njia gani?
Oh, sasa hiyo ndio tuangalie kitabu cha nani? Kitabu cha mtu anaitwa nani? Wa Filipi 2 mstari wa 5. Tuanzie hapo. Niko natafuta maandiko watatu.
Umekuja vizuri. Twende Wafilipi 5.
Hakuna mtu kwa Biblia anaitwa nani?
Haya, twende
Wafilipi ngapi?
Anzia 2:5 mpaka 8, alafu Wakorintho wa kwanza 5:10.
2:5.
Baba.
Moja moja inatosha.
Bana moja, mimi nataka kutoa mada yangu nielewe. Nataka kurukia rukia hapo.
Sijakurukia rukia, niko hapa kando nimekurukia aje? Wewe Kiswahili kingine mtihani. Twende mwalimu.
Mwalimu. Hapa unajua kuna harufu ya gesi hapa pia.
Najua unaumia sana.
Inabidi tu.
Ile andiko ni 5 ngapi wa Korintho?
Wakorintho wa kwanza 5.
Naongea na mwalimu wangu.
11.
Oh, hao wako nini kweli kweli.
Waefeso, wa Filipi.
Wafilipi
Wafilipi ngapi?
Haya, zimeachilia tu kidogo.
Yaani Orina kusema unaona sasa jamani msiba.
Alikuwa anataka kusema ni pepo amekuja. Pepo anakuja kukata stima. Nyinyi mna vichekesho. Twende mwalimu.
Wafilipi ngapi?
Tumesema Wafilipi 2:5 mpaka 8, alafu
Wafilipi 2:5 mpaka 8.
Wakorintho wa kwanza 5:19.
Tunakuja. Inasema hivi 5, Wafilipi 2:5.
Inasema
iweni na nia hiyo hiyo
iliyomo.
Subiri.
Anasubiri.
Iwepo na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho.
Endelea.
Bali alijifanya kuwa hana utukufu, akautoa namna, akawa na mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba.
Mpe mic. Unatufundisha nini hapo?
Nasema kwamba Yesu si Mungu.
Asante sana. Umemaliza mada.
Andiko limesema.
Wewe umemaliza mada.
Sijamaliza.
Tumesema Yesu si Mungu.
Sijamaliza. Nyinyi mnasema.
Wewe mwenyewe umesema Yesu si Mungu.
Hapana, si mimi.
Oh, ni nyinyi tunasema.
Pale niweka maneno.
Aya, umetoa aya, watufundisha nini?
Nimetoa aya kwamba nyinyi mmesema Yesu si Mungu.
Watufundisha nini?
Lakini nasema hivi. Kwa Biblia imesema Yesu alikuwa Mungu, lakini alipotoa namna ya binadamu akanyenyekea hata mauti ya msalaba.
Naam. Hayo maneno- Nangoja, nangoja.
Wakati ngoja, ni maandiko tumesoma, si mimi. Kwa hivyo aliponyenyekea alionekana na umbo la mwanadamu. Ndio sababu nitoa ile andiko la Kutoka ya kwamba ila alikuwa anaongea ndani ya kijiti, alikuwa nani? Alikuwa Mungu. Kwa hivyo Mungu alikuwa ndani ya mwili uitwao Kristo.
Asante.
Ndio sababu anasema alipoonekana ana umbo la binadamu alinyenyekea, alionekana aliyekuwa ndani ya huyo akaonekana nani?
Anataka tusaidiane. Umetoa aya nzuri kabisa.
Ndio.
Usipeane maiki kwanza. Haya maneno umeyatoa katika Biblia, sawa? Ni kitabu cha nani?
Cha Mungu.
Nani ameandika?
Mungu ame
Ni cha Paulo ndio ameandika.
Tukisema hivyo
Nielewe kwanza, siendi kwa vitabu. Nataka tufundishane vizuri. Aliyezungumza hayo maneno yaliyotoka kwa Mungu ni nani?
Hiyo ni Paulo.
Paulo, asante sana, sawa? Paulo na maneno ya Yesu ni gani yako na nguvu zaidi?
Maneno yote ni ya Mungu.
Sijakataa.
Paulo Yesu anasema nimetoa yaliyo ya Mungu nikayanena.
Asante.
Paulo ametoa yaliyo ya Mungu akayanena. Musa yaliyo ya Mungu akayanena. Hakuna yaliyo sawa, hakuna yasiyo sawa.
Haya, mpatie mwalimu. Mwalimu, nisomee katika, asante sana.
Hata Muhammad.
Nisomee katika kitabu cha Marko 12:28. Tumalize na Bwana Yesu.
Muda wetu pia.
Yesu mwenyewe amalize mada. 28, Mathayo, Marko 12:28. Yesu amalize mada.
Inasema 12:28 Marko.
Inasemaje?
Na mmoja wapo waandishi
Angalia pasta, ni maneno ya Yesu. Yesu tunaelezewa alikuwa katika mkutano mkubwa na mmoja wapo mwandishi akatokea.
Akafika akawa akisemezana naye.
Akatokea akasikiza Bwana Yesu anazungumza na mkutano, akawaambia kwamba
Akawaambia ya kwamba akatambua ya kuwa amewajibu vema.
Yule mwandishi akatambua kwamba Bwana Yesu anafundisha na anaulizwa maswali na anajibu vyema. Twende.
Akamuuliza katika amri zote ni ipi ya kwanza?
Yesu anaulizwa na mwandishi, sawa? Anaulizwa na mwandishi katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Twende.
Yesu akajibu ya kwanza ndiyo hii.
Yesu anajibu mwenyewe, maneno ya Yesu. Yesu anajibu anasema ya kwanza ndiyo hii.
Sikiza ee Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja.
Sikiza ewe Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Kwa hivyo Yesu katika kitabu cha Biblia anafundisha waziwazi, anawaambia wana wa Israeli, sikizeni, Bwana Mungu wetu ni Bwana Mungu mmoja. Mwalimu, nisomee Luka 18:18.
Ukifunga mwalimu.
Haya, asante. 18:18.
18:18.
Kitabu cha Luka 18:18.
Kuja na maandiko mengi utafikiri ninakuja kunini hapa. 18:18 nasema hivi. Tena mtu mkubwa mmoja akamuuliza
Tena mtu mkubwa mmoja anamuuliza Bwana Yesu, Mwalimu mwema,
akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele?
Sasa sikilizeni nyinyi mapasta wawili, Njia nzuri ya kuwafanya nyinyi mpate uzima wa milele. Yesu anaulizwa na mtu mkubwa, mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele?
Yesu akamuuliza, mbona unaniita mwema?
Yesu akakasirika, anamuuliza yule mtu mkubwa, mbona wewe unaniita mwema?
Hakuna aliye mwema
Yesu anakanusha, anasema hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye nani?
ila mmoja, naye ndiye Mungu.
Ndiye Mungu. Yesu amekataa, anasema hakuna aliye mwema, anakataa kuitwa mwema, anasema hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu. Umemaliza mwalimu?
Kwisha.
Haya, sawa. Kwa dua.
Hujamaliza?
Niko na swali, niko na swali.
Hujamaliza.
Wacha niulize swali moja
Swali lako ni la Mama Pima.
bila microphone.
Natumai kwa ajili ya muda wetu utafunga mkutano kwa leo, na tukimpatia Orina aweze kuomba, ataanza siasa.
Naam.
Unajua Orina naye anapenda siasa na microphone sana.
If my people are called
Kwa hivyo Orina, njoo hapa kidogo uombe tu ufunge mkutano. Sisi tutakuwa kesho, usitarajie. Tuna safari ya kwenda mpaka Limuruti kwa ajili ya maneno haya ya Mungu. Kwa hivyo